The journey hasn't been easy in fighting COVID-19 pandemic. The Islamic teachers across the country have sat at this particular area to give unity and measures of how to curb with coronavirus and steps of how to go back to the classes. Here is their call.
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Mustafa Bakari, ikiwa ni ustadhi na imamu wa Masjid Fathi Chaani, sub county ya Changamwe.
Kwa majina ni Sheikh Khalfani Al Khalfan, mimi ni secretary wa SUPKEM na ofisi zetu ziko Mvita Old Town.
Kwa majina ni Sheikh Mahmud Abdullahi, ni kutoka Kisauni Sub County, ni mwalimu katika mudiri katika Madrasa Zulekha sehemu za Barsheba. Wewe ni mmoja katika viongozi wa baraza la maimamu Mombasa County.
Naitwa Said Ali, ni kutoka Bamburi. Mimi ni chairman wa board ya Kenya Muslim Youth Alliance.
Kwa majina naitwa Alwi Ali Njama kutoka Changamwe Sub County na ni mudiri wa Madrasa Sunna iliyoko Changamwe.
Kwa majina ni Ustadh Suleiman Omar Kilembi, mudiri wa Madrasatul Marwa, Likoni Sub County.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya shirika la vijana la Kenya Muslim Youth Alliance tukishirikiana na Supreme Council of Kenya Muslim SUPKEM na vile vile pia taasisi zingine za Kiislamu, tuko hapa katika kongamano la walimu wa madrasa ama mudir ama principals ambao wamewakilisha maeneo yao. Tuko na wawakilishi wa kutoka Likoni Sub County, Mvita Sub County, Changamwe Sub County na vile vile pia kule Kisauni Sub County. Tuko kwa malengo ya kuzungumzia kwa kauli moja kama walimu wa madarasa ama kama principals, jinsi gani tutaweza kutumia fursa ambayo imetolewa na Waziri wa Elimu Magoha kuhusu masuala mazima ya kukabiliana na swala zima la elimu na jinsi gani tutumia mbinu mbadala ya kuona kwamba watoto wetu wanapata elimu. Kwa hiyo kama taasisi za kiimani vile vile pia kupitia zile madrasa zetu tumeona kwamba hii ni fikra mzuri, fikra ambayo itaweza kutatua zile changamoto ama mawazo ambayo kwamba ilikuwa kwa walimu wetu hawa, ili kusudi ile elimu ya kiimani na kiroho pia iweze kuendelea, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi kwa watoto wetu haswa katika janga hili kuu la corona. Kumekuwa na visa vingi ambavyo vinahitaji mwelekezo haswa kupitia walimu wetu hawa wa madrasa ambao ndio kama kiungo kikubwa katika swala hilo. Kwa hivyo tumeona kwamba pia sisi tuweze kukaa na kuzungumzana na kujadiliana na kuja na fikra jinsi gani tutaadhea ama tutafuata maagizo na sheria na zile guidance ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu, lakini watoto wetu ile elimu yao ya dini pia waanze kuitekeleza mara moja kama ilivyokusudiwa. Kwa hivyo walimu wetu wamekuja na fikra na mawazo mazuri na tuko na recommendations zetu vile vile pia ambazo tutazifanyia kazi kuona kwamba swala hili litapelekwa kulingana na mustakbal na mujibu wa sheria ambayo zimewekwa. Mengi tumezungumza, lakini yalikuwa tu ni ya kuboresha zile taasisi zetu ambazo tumezungumzia, lakini la msingi ni kufanya awareness, kumobilize wazazi wetu, watoto wetu, kwa sababu sasa hizi watoto wengi tayari kumekuwa na uvivu, kumekuwa na wengine nafikiri takwimu, kuna wale ambao tayari wameoa wakiwa bado ni wanafunzi, kuna ambao wameolewa ambao ni wanafunzi, kuna ambao wamezaa, wametoa mimba. Ni changamoto. Kwa hivyo walimu wamesema kwamba watachukua jukumu la kuzungumza na wazazi, awareness, kuona kwamba elimu ya dini pia inarejea kama ilivyokusudiwa, lakini kufuata maagizo na taratibu na nidhamu za serikali na Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu. Nafikiri hayo ndio Malengo makubwa ya kikao cha leo, na kilikuwa ni kikao kizuri chenye mafanikio, na nina imani tutafanya hivyo hivyo kule Kwale, hivyo hivyo kule Kilifi, kama ilivyofanyika hapa Mombasa kama kianzilishi. Nafikiri kwa haya mengi, asanteni sana kwa wakati wenu.